Moja ya kitu kilichofanya mabaya yaendelee sana ni wahubiri kunufaika na wabaya, ni wahubiri kuendesha maisha yao kupitia mali za wabaya. Na makanisani hao wabaya wana nafasi, na mwisho wa siku hao wabaya wanaajiri watu makanisani, wanaenda kuwasaidia kazi zao mbaya. Na kwa sababu huyu mbaya anakubaliwa na mhubiri, hawa watu hawezi kuona hiki kinachofanyika ni kibaya, kwa sababu mhubiri ana shida na njururu. Katika kuni za jehanamu, Mungu anipe mimi niwapange watu, niwapange watu kwa namna wanavyotakiwa kuungua. Yaani naanza wahubiri waunguepo hata miezi 6 kwanza, ndo waanze kutupia walevi. Wahubiri wa Kiafrika na kuhakikishia ni mashetani. Afrika kuna, sijui kama kuna unaweza kuona wanahubiri neno la Mungu. Afrika wahubiri makatili. Wahubiri ni watu ambao mtu anaangalia kulingana na dini yake tu, haangalii utu wa mtu, haangalii utu wa waliokuja pale. Hawana huruma na kondoo waliokuja pale. Mhubiri anachoangalia ni atapata nini kwa mtu huyu, hana mtu huyu ana maisha gani. Mwingine ni maskini wa kutupwa, alistahili kupewa. Mhubiri, yale ni maisha, lete na hicho ulicho nacho. Kuna mwingine ni dhalimu, mwenye kuumiza watu kila mahali. Mhubiri ana shida na hicho kitu, lete. Lakini Afrika tumeambiwa hii ni injili, na wafanyayo hivyo wanaenda mbinguni tarehe 23. Kama nitamkuta Kulola mbinguni, Magufuli hayuko, nitajua nimepotea, nitajua huku sio. Naweza kumkuta Kulola hakuwa na hila, alikuwa na, kama kuna mambo alikosea hakuyajua. Yeye mwenyewe alikuwa na moyo wa kufanya kila lililo haki. Lakini nitamkuta Magufuli ambaye mambo hasa mhubiri alitakiwa kuyaishi, yeye aliyaishi. Ile namna ambayo ndio maana muona nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Tanzania. For sure Magufuli haishi kwa ajili ya Tanzania. Alilazimika kuwabana watu fulani ambao hawaaminigi usawa, wanaamini wengi kulia, wachache kuishi, wengi kuishia, wachache kuishi. Aliwabana wale, na wale jamaa washindwagi wanafurukuta mchana na usiku. Lakini ni kipindi mtu akiwa na tatizo, awe na chama asiwe na chama, akilia alisikilizwa, akisema nimeonewa alisikilizwa. Magufuli aliingia nyumba dhaifu akiwa rais, akawakuta watu dhaifu, alilia machozi, alilia machozi alipozikuta hali za watu, alilia machozi yalimtoka, akachukua hela akawapa wale watu. Magufuli hata watoto wake wanashuhudia, mafaili yalikuwa mpaka kitandani, yalimzunguka anapolala. Hakulala saa 9, hakulala saa 10, alilala macho. Si mara moja, na tukimwona mitaani alikuwa anaona tu jamaa hajalala usiku. Alikuwa apiganie vitu vyake, alikuwa anapigania maisha ya watu. Ndio maana nikwambia Nikienda wakasema huku ni mbinguni, nikamkuta Kulola amekaa pale, nitauliza Tanzania kulikuwa na mtu mwingine ambaye itakiwa nimkute. Yeye yuko hapa? Anasema yeye hayupo hapa. Sasa basi nataka kwenda mbinguni. Namuingiza Kulola kwa nadra sana. Nimefuatilia moyo wake haukuwa na hila. Lakini nawahakikishia katika watu wanaotakiwa wakakae jehanamu milele ni wahubiri. Wahubiri wanaohubiri wa Kiafrika, wanaohubiri kinachoitwa Injili ni shetani kuliko shetani unayemjua wewe, kwa vipimo vya hii Biblia. Kwa Biblia ilicho cha mahubiri, watu ambao zinatakiwa ziwe kuni za kuwashia walevi, kuwashia wauaji. Wauaji namba moja ni wahubiri. Ndio maana uwimbo wa Anointi Esau, kuna mahala dogo, kuna mahala kapiga, hauwezi kueleweka, lakini kuna mahala kapiga, anasema utekaji, watu wanafia kwenye maandamano wakidai haki, lakini hawa watu walionyang'anya haki za watu wametokea makanisani kwenu, wametokea kwenye misikiti yenu. Wahubiri ndio mnaotakiwa kulaumiwa watu wanapodai haki kwa maandamano. Mmeshindwa kutimiza wajibu wenu kuwadhibiti wauaji, watekaji wamo makanisani kwenu, ndio wanao pledge, wanatoa ahadi za nitatoa milioni 500, nitatoa milioni 2, nitatoa milioni 10. Amezitoa wapi? Hauangalia na maisha yake anayoishi, unaangalia kila anachokipata, kila anachokupa. Mwisho wa siku na wewe akisema vile unamtamkia na baraka, sema Mungu akufunike, Mungu awe pamoja na wewe, Mungu akubariki. Ambariki anayeua watu. Manake huyo mtu hizo hela alikozipata akazipate tena. Kama amezipata kwa njia ya kuua akaue tena, alikoiba akaibe tena. Yani nimeona michango fulani inapitishwa kwa mhubiri fulani, si Kimaro, sasa nataka kufanya kitu cha bilioni ngapi? Nikasema hivi hawa watu mnaowachangisha hawa. Hawa watu mnaowachangisha hawa, ni kweli kuna uhalali? Ni kweli kuna uhalali wa kupata michango yao? Ngoja nione andiko fulani kwenye Mithali hapa. Mithali 23 mstari wa 6.
Kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 6 anasema, usile mkate wa mtu mwenye usuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alafu
Akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea.
Bwana asifiwe. Maneno yako matamu uliomsifia, Mungu akubariki sana, Mungu awe nawe sana, utayatapika siku moja, utayajutia siku moja. Kwa sababu mtu huyu, eneo usuda ni wivu uliopitiliza. Usuda kwa tafsiri nyingine ni ubinafsi, mtu anayejipenda ale mwenyewe apate yeye, wengi muumie. Usile mkate wa mtu mwenye husuda, kwa sababu aonavyo ndivyo alivyo. Kama kuna mtu kamuonea mahali, akimaliza wote wala nao waonea, atarudi kuvidai kwako, atavipata kwa watoto wako, kwa watu wako wa karibu.